Haya ni mashuhuda, huwa tunashuhudia ukweli, vitu tulivyo navyo vilivyopo, umeelewa? Huko sio kujigamba. Alafu nianze tu kwa kusema Ndaro ni Muha. Muha, unajua mpinzani mtani sana mke mwenza. Ukiwa na jicho kubwa anasema mjicho. Ukiwa na bobo lako anasema la Uturuki, wakati ni OG. Kwa hiyo Ndaro ameenda Bukoba kutafuta maeneo yenye changamoto, na niseme sio maeneo yenye changamoto, ile ni AI. Badala yeye hata atengeze AI ya kuonyesha mazingira mazuri. Mimi nilikuwa Bukoba karibia mwezi hujapita, meneja, si ndio? Nilikuwa kule. Watu wameona niko beach nzuri za kuzunguka ziwa Victoria. Kuna mahoteli mazuri kabisa, kuna barabara za lami ziko kule na nyingine zinaendelea kujengwa. Yale maeneo ya AI yake kuiambia itengeneze kuonyesha vile. Akatengeneza vumbi za Kigoma sijui, ndiye anaonyesha watu kwamba hapa ni Bukoba. Jamani, Ndaro ni mpinzani wetu, ni mtani, ni mua, anataka sisi tuonekane fake eti tuna majidai. Na washangani wale vijana wenzake aliowahusisha wale. Na kumwambia Ndaro tengeneza AI angalau ya maana inayofanana fanana na Wahaya jamani. Hiyo swali lako nafikiri nimelijibu. Ni AI ile.
AI.
Hamna kitu pale.
Haukuwa Kigoma, haukuwa Bukoba.
Yaani sijui alitafuta poli gani, yani Ndaro kajichanganya vibaya. Alafu anatafuta kuharibu ajira. Aliyempeleka Bukoba tajiri yake ni Balongo Muhaya. Amempeleka kazini, yeye kaenda kutafuta maeneo yenye changamoto. Sijui ajira yake itakaaje yule mtoto, namuonea huruma.
Mwombe msamaha kwa Balongo.
Balongo anaona mwenyewe kwamba mtu aliyemtuma afanye kazi ameenda kutafuta changamoto za kuonyesha Wahaya ni feki. Hakuna vitu kama hivyo sisi. Sisi tunashukaga airport na marenji yetu, pita barabara nzuri, tuenda Mgombani kwenye magorofa yetu. Sasa tunaanza kutafuta magofu mjini. Watu waishaniambiaga wengine, tumeona gorofa bovu Bukoba mjini. Nikasema la mganga. Tena ni mganga anayeanza kazi. Mganga aliyejipata ana gorofa nzuri kabisa Mgombani. Watu watelewage wa haya si ni akina nani jamani. Nimejibu nafikiri nani Roja.
Sawa.
Una jingine uliza.
Nilikuwa nauliza labda tamasha litaanza saa ngapi kwa watu ambao labda wanatoka mbali na litafanyika hapa, labda utoe location, lakini kwa makumbusho panafahamika.
Naam.
Okay, tamasha litaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kama tulivyosema, tutakuwa na activities nyingi nyingi, ila asubuhi tutaanza na hiyo maonyesho na mafundisho ya vitu vya asili kama kupika, kucheza, kuongea lugha ya Kihaya, kusalimia. Kwa hiyo kuanzia saa 4 asubuhi zinaanza hizo program ndogo ndogo, alafu burudani sasa kamili inaanza kuanzia saa 8 na kuendelea, na itakuwa ni Mwenge, kijiji cha Makumbusho, ndani ya kijiji cha Makumbusho ndo venue ambayo tutakuwa tunafanyia hilo tamasha letu. Na kiingilio ni regular ni shilingi 100,000. Tutakuwa na VIP ambayo ni meza ya watu 8 ambayo inakuwa ni 1,000,000. Lakini tutakuwa na VVIP ambayo ni meza ya watu 6 itakuwa na kiingilio cha 1,000,000. Lakini hiyo VVIP itakuwa na special treatment. Kama tulivyosema, tunakuwa na chakula cha kiasili cha Kihaya, lakini hiyo VVIP itaongezewa na vinywaji vya kiasili kama rubisi, kama omulamba, lakini pia itakuwa na senene, emwani, na itakuwa na vile ebishusi. Ya, itakuwa na bishusi ambayo tutakuwa tunawawekea wale vibuyu vidogo vidogo ambavyo tunatumia vya kiasili.
Vibuyu vidogo vile ndio tutatumia kama glasi.
Ya, kwa hiyo ni hivyo kwa viingilio na muda ni kuanzia hiyo saa 4 mpaka saa 4 usiku. Na waburudishaji tutakuwa na mama mwenyewe kama main. Mama sio mchekeshaji, mama ni msemaji wetu. Yaani akiongea watu wameshazoea kama ni majigambo na nini, lakini anakuwa anashuhudia kitu ambacho kipo na uhalisia. Kwa hiyo tutakuwa naye mama Mawigi.
Na kwa hilo niwaweke wazi, msije watu unajua majungu wanaweza kusema wameenda makumbusho hawana hela. Hatukushindwa kwenda Mlimani City wala Masaki. Tumeileta hapa kwa sababu ni jambo la kitamaduni na ndio makumbusho yetu ya taifa. Hilo lieleweke kabisa. Sasa akasema majigambo wameenda kusimama kwenye miti. Hapana. Tumekuja hapa kwa sababu maalum.
Labda kutakuwa na mgeni rasmi.
Tutakuwa na mgeni rasmi ambaye tutakuwa tuna update. Tuna page yetu ya Enyungu ya Bwaya Festival ambayo iko Instagram, na ndio tutakuwa tunatoa taarifa zote. Tutakuwa na mgeni rasmi ambaye tutakuja kuwajulisha watu ni nani.
Na tutakuwa na burudani kama hiyo Saida Karoli atakuwepo na perform, vikundi vya ngoma ambavyo vitakuwa vinaongozwa na Ijabalilo Entertainment Group. Watu wanaomjua Ijabalilo wanajua burudani yake, moto wake unavyokuwa. Lakini pia tutakuwa na host ambaye ni MC Garabi, ndo atakuwa na host event nzima kuanzia hiyo saa 8 mpaka hiyo usiku. Kwa hiyo watu watarajie kuona kitu kizuri, event kubwa sana ya kitamaduni ambayo haijawahi kutokea. Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Nadhani tumesema.
Si ndio jamani?
Ndio. Na kwa kuongezea hapo kwa mama, ili jambo linahusisha sana burudani. Burudani, lakini tutakuwa tunafanya na utalii wa vyakula vya asili, ambacho chakula kikuu kitakuwa ni chakula cha Kihaya ambacho kitakuwa kinaratibiwa na Enyungu ya Buhaya. Lakini pia kama alivyosema mama, tunaruhusu watani zetu waje kuonja ladha ya vyakula vyetu, na sisi pia tunawaruhusu walete ladha za vyakula vyao. Kwa hiyo itakuwa ni kuhifadhi zile tamaduni zetu za chakula, lakini pia kuburudika na ngoma za asili. Kama alivyosema mama, tutakuwa na Saida Karoli, huyo nadhani kila mtu anamjua kwamba yule ni kwa kwetu sisi Bukoba na dunia nzima, tukiongelea Saida Karoli tunajua kinachoenda kutokea. Lakini pia tutakuwa na vikundi vya ngoma za asili mbalimbali. Tutakuwa pia na mashindano ya ngoma za watani zetu na sisi za kwetu.
Hapo hapo.
Yeah, kwa hiyo itakuwa ni burudani mwanzo mwisho.
Hapo hapo.
Kwa hiyo
Wakuria anatumia shingo na kifua, si tunakita miguu chini.
yeah.
Kwa hiyo inabidi tuingie kati tuone nani zaidi, na tunawasisitiza watani zetu, msipokuja mmetuogopa.
Nani zaidi?
Sasa msije mkasema mimi nawasemaga, yani nitawaandama mpaka mwaka uishe. Kwa hiyo jitahidini jamani, watani zetu mje ili tushindane, tushindane kumenya ndizi, si ndio?
Yeah, tutakuwa
Wao washindane kutwanga sijui udaga, mtama, hivyo.
Yeah.
Yani ni burudani kwa kwenda mbele.
Na kwa wale ambao ni Wahaya lakini hajazaliwa Bukoba, ajui namna ya kuzungumza Kihaya, ajui namna ya kupika chakula cha Kihaya, ajui namna ya kucheza ngoma, kuanzia asubuhi tutakuwa na mafunzo hayo au kuelekeza namna ya kuandaa chakula cha kiasili. Mtu binti akiwa anamenya ndizi anakaaje, anawashaje moto, anabandikaje chakula. Tutakuwa na maonyesho yote hayo na jinsi ya mtu anayetaka kujifunza kucheza ngoma ya Kihaya anaruhusiwa kuwa pale mapema asubuhi akaangalia namna ambavyo tunakuwa na zile step. Vyote hivyo vitakuwepo, na wenzetu watani pia watuandalie namna ambavyo wanaandaa vyakula vyao ili na sisi tuende kujifunza kwenye mabanda yao. Kwa hiyo tutaruhusu hayo mabanda kuwepo kwa ajili ya kujifunza tamaduni mbalimbali. Yeah.
Okay, sawa. Hii ni mara ya kwanza na imani ndio mmeanza kufanya hii kitu.
Ndio.
Ndio.
Labda idea imekuja vipi? Labda mmepata wapi wazo na kwa nini isiwe miaka ya nyuma? Kwa sababu najua kabila la Wahaya lipo miaka ya nyuma iliyopita siku nyingi, lakini mwenyewe mmeamua kufanya safari hii. Kwa nini safari hii na wazo lilitokana na nini?
Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni mkurugenzi wa mgahawa wa Enyungu ya Buhaya Inda. Ya, kwa hiyo ninapika chakula cha Kihaya ambacho kinakuwa kwenye mfumo wa kisinia na ni chakula cha kiasili kabisa kuanzia kwenye kuandaa mpaka upakuaji na ulaji. Kwa hiyo mapokeo ya kile chakula inakuwa inazaa vitu vingine. Kwa hiyo watu wanavyokuja kula wanaomba burudani pia. Tunakuwa na ngoma za asili pale ofisini kwetu, ofisi zetu ziko Tabata Segerea. Tunakuwa na ngoma za asili kila mwisho wa mwezi. Mwitikio wa watu ndio umetupushi sisi kuandaa ili tamasha. Hii idea ilikuwepo toka tunaanza mwanzo wa biashara yetu kwamba tutakuja kufanya, lakini tulitaka kwanza tuteke watu waelewe chakula chetu na waelewe tunafanya nini, ndio tuje kuandaa tamasha hili kwa ukubwa. Kwa hiyo idea imetokana na biashara yetu tunayofanya ya chakula, na tunataka sasa kila mtu aweze kufika na kuonja hizo chakula na hizo burudani za kiasili. Kwa hiyo lengo limetokana na idea imetokana na chakula chenyewe tunachokipika cha Enyungu ya Buhaya, na ndio maana tunataka tuitengeneze kwa ukubwa. Hakitakuwa chakula tu, pia tutakuwa na zile bidhaa, wajasiriamali wanaouza vitu vya asili, tutakuwa na hizo bidhaa za asili zitakuwa zinauzika, kama ntukulu, mikeka, vile vibuyu kama mnavijua vibuyu vya Kihaya na mavazi. Tutakuwa pia na maonyesho ya mavazi ya kiasili. Kwa hiyo itakuwa ni asili kwa ukubwa zaidi ambayo itakuwa inatawala.
Okay, sawa. Kwanza tiketi zinapatikana vipi? Na hiyo tunataka kufahamu nini maana ya Enyungu.
Okay. Enyungu ni chungu kwa Kiswahili. Ukisema Enyungu ya Buhaya ni chungu cha Kihaya, Inda kiko Dar es Salaam. Yaani chakula cha Kihaya chungu ambacho kimebeba chakula cha Kihaya kimetoka Bukoba sasa kiko Dar es Salaam, ambacho wahitaji sana sana watu ambao wako hapa Dar es Salaam, Wahaya na makabila mengine ambao ni wapenzi wa vyakula vya asili Wanakipata hicho chungu cha asili hapa Dar es Salaam kikiwa kiasili kabisa kama kinavyokuwa kinapatikana kule mkoani Kagera. Kwa hiyo enyungu ni chungu. Na swali lingine umeniuliza kuhusu upatikanaji wa tiketi. Tiketi zitakuwa zinapatikana kupitia Nilipe app. Nadhani tuko na mtu wa Nilipe ambaye ataelezea zaidi tiketi zitakuwa zinapatikanaje, lakini zitakuwa zinapitia hiyo app ya Nilipe.
Na pia hapo hatujawaelezea kuhusu kinywaji. Hata kinywaji chenyewe kitakuwa cha asili. Itakuwa ni togwa inayotokana na ndizi omlamba. Itakuwa ni pombe ya rubisi ambayo inatokana na ndizi pia, lakini inachachushwa.
Rubisi. Yeah.
Atakayehitaji vinywaji vingie, bia, whisky, nini, atanunua tu, lakini kile cha asili kwa wale VVIP na VIP wao watapata nyungu ya bwa, chakula bule na vile vinywaji vya asili bule na senene ne mwani.
Yeah. Na vile vinywaji.
Okay. Sawa Mama Mawigi, samahani naomba kuuliza swali la mwisho.
Labda tamasha litaanza,
Juzi juzi hapa tuliona wale comedians walienda Bukoba wakina Ndaro, na imani ile clip uliona mamangu, na wakaonyesha baadhi ya maeneo ya Bukoba, na tunavyojua bana, nyinyi Wahaya ni mara nyingi wao mnajigamba mna maisha mazuri na nini, lakini mazingira pia kule tuliona Bukoba, kumbe mazingira hayakuwa mazuri. Kwanza unaizungumziaje kwanza kuhusiana na ile clip ya kina Ndaro ambayo walionyesha mazingira ya Bukoba kwamba sio mazuri?
Hapo kwenye kujigamba kwanza ndo wanachoka. Sisi
Ni lengo kubwa ni kuhifadhi, kukuza na kuutangaza utamaduni wetu kupitia watu. Kwa hiyo nani ya kwanza ni kuunganisha watu. Ili tamasha linaunganisha watu ambao itakuwa ni asilimia kubwa ni Wahaya, kuwaleta pamoja, lakini pia kujikumbusha zile tamaduni ambazo tumeshazisahau. Kwa mfano kula chakula sehemu moja, kupakua kwenye majani ya migomba, kukaa pamoja watu 10 mkala chakula pamoja, kucheza pamoja hizi ngoma za asili ni vitu ambavyo hukutani navyo mara kwa mara. Kwa hiyo tukiandaa tamasha kama hili, lengo ni kuwaunganisha watu pamoja, lakini pia na kuutangaza ule utamaduni wetu ambao unaenda unapotea. Kwa mfano tunavyosema tunahitaji watani zetu. Hawa watani zetu, jambo la mtani ni kama linaanza kupotea kwenye utamaduni wa sasa hivi. Lakini ilikuwa na nguvu kubwa na maana kubwa hilo neno la utani. Kwa hiyo kupitia tamasha hili tunarudisha pia ule utamaduni wetu wa watani zetu. Ndio maana tunawaalika hata watani zetu, watu wa Kigoma, Wajaruo, Wakurya waje ili turudishe ile upendo wa kutaniana na kuburudika pamoja.
Na kwa Mama Mawigi, tupitishe japo kwa ufupi, kipi kinasababisha watu wengi kusahau asili zao?
Ni kwa sababu maisha yanaenda kasi sana. Zamani ilikuwa sisi kila ifikapo Disemba Wahaya wote wanashuka Mgombani. Sasa hivi kwa ajili ya ugumu wa maisha, shughuli ni nyingi, watoto wengi wanasoma nje wa kwetu Wahaya kama mnavyojua. Wakija sasa likizo ni muda mfupi hafiki Mgombani, na hatuwezi kuwaelewesha yote yale ya asili tukiwa hapa. Sasa hiyo ndo tumeona kwamba hii inaenda kupotea. Ni bora tuwakusanye kwa pamoja, hata wale wa mjini hapa ambao hawapati fursa kila mwisho wa mwaka kwenda nyumbani, wajifunzie utamaduni wetu hapa hapa.
Sawa, mimi nadhani mzee wa Nilipe hapo hapa aweke neno kidogo, utaratibu ukoje na watu wa Tanzania wajue jinsi gani wanapata hizo tiketi.
Asanteni sana. Nashukuru kwa nafasi hii Nilipe kupata nafasi kufanya kazi na tamaduni wa Haya, japokuwa sisi ni Waha, ni watani wenu. Nimesikiliza maneno yenu yote hapa, nitayafikisha kwenye tamaduni na meza yetu ya Waha. Nadhani tutaonana vizuri tarehe 1. Ila kuhusu ticket, nadhani kama mnavyofahamu watu wetu, Nilipe tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matamasha na event zote Tanzania zinafikia watu wake kwa urahisi sana kupitia platform yetu. Kwa hiyo kwa hii event ya Buhaya, sisi Nilipe ndo tutakuwa na ticket zote na tutazifikisha kwenu kwa njia rahisi kabisa. Tutatumia platform yetu kama ilivyo application yetu kuweka show yote, na pia tutatumia links ambazo zitakuwepo kwenye account ya Buhaya Festival kwenye Instagram, ambayo watu wataweza kupata ticket kwa urahisi sana. Na bei ya ticket kama mlivyoambiwa elekezi zitakuwa ni 100,000 kwa watu ambao watalipia tiketi ya kawaida ambayo itakuwa inahusisha vinywaji na chakula kwa siku hiyo. Kwa 1,000,000 pia mtapata meza, vinywaji na chakula kwa watu 8, na kuna VVIP ya 1,000,000 ya watu 6 ambayo pia ni special zaidi. Itakuwa na meza ya vyakula, vinywaji vya aina tofauti tofauti zaidi ya wao ambao wamelipa 1,000,000 kwa watu 8. Kwa Kwa hiyo karibuni sana na tiketi zitaanza kupatikana Nilipe kuanzia leo usiku. Kwa hiyo nadhani mambo yote kwa wale wote ambao watakuwa wanataka kupata tiketi zao mapema kuanzia leo saa 1 usiku, karibuni sana Nilipe muweze kupata tiketi zenu.
Nadhani tumemaliza.
Mi nadhani mama labda alikuwa na cha kuongeza swala la utani kama alivyoliongea mkurugenzi hapa. Utani ulikuwaje zamani? Nadhani ndo alitaka kusikia wewe.
Okay, ambayo siku hiyo ndo tutaielezea kwa undani zaidi. Na wengi Gen Z hapa, utani ulikuwa ni jambo la kina, ni jambo zito ambalo hata mtani wako akifiwa unakuwa kama wewe ndio umefiwa. Una mamlaka ya kusema wasizike, labda sijamaliziwa deni na marehemu au nini, ambao leo ukiifanya waandishi wa habari mtakusanyika pale, mtu atapigwa na atapelekwa polisi.
Jela hiyo.
Zamani sisi tulikuwa tunaambiwa mtani bora umnyime chakula ndugu yako, sio mtani wako. Yeye lazima umpe anachotaka pale nyumbani, ahudumiwe, aondoke. Lakini hiyo imekufa kabisa. Kwanza hata watoto wadogo ukiwaambia mambo ya utani, hawaelewi kwamba ni nini. Lakini utani ulikuwa na maana sana. Ndio maana unaona mimi nimewatania Waha sana, watu wameghadhabika huko, wanakasirika. Wengine wanasema tutakupiga, lakini wanaoelewa wanasema wacha apite nao kwanza, anapaisha watani wake. Umeona? Mpaka imeenda mbali hadi Wakurya wananitumia maombi bwana, kwamba sisi mbona utugusi bwana. Unaona? Kwa hii tunataka iendelee kwa kuelewesha watoto wetu na watoto wenu nyinyi, hasa kizazi chenu ndo kinafuta hii. Amuelewe nyinyi na watoto wanaokuja wajukuu zetu hawaelewi. Kwa hiyo tunataka tuwe pamoja. Siku ile tutaweka mtu wa kuambia watu, kuelewesha utani na vijana waelewe.
Ya, na kama ilivyo kauli mbiu yetu ni kuishi urithi na kuonja utamaduni. Kwa hiyo tunataka na watoto wadogo waanze kujua nini maana ya utamaduni, nini maana ya asili.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Tutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vinaleta impact sana kwenye jamii ya sasa kuhusiana na utamaduni wetu.
Na kwa hapo ngoja nikwambie, mimi sorry, naona mna haraka. Zamani sisi Muhaya hata akienda Ulaya akirudi anaimba Kihaya tu. Sisi tulivyokuwa tunasoma tumekaa tuna study, nasema chukua hii ukalculate na hii hiyo teka inakuja 5. Hapo mkaa na makabila mengine ile. Lakini hiyo haipo sasa. Muhaya mtoto akishazaliwa hapa anaanza kuimba Kizaramo. Mimi nimezaliwa Manzese bwana, mimi hata Kihaya sikijui tena. Hiyo sasa hatutaki iwepo. Ndio tunataka tuishughulikie, waendelee kuimba Kihaya vile vile ili lugha yetu na mila zetu zisipotee.
Okay, tutakumalizia, naomba tupate hii clip kidogo. Mama Mawigi, naomba uzungumze na Wahaya wenzako kwa lugha ya Kihaya kuwakaribisha kuhusiana na kwa Kihaya sasa. Lugha kama dakika moja na.
Sawa kabisa.
Labda kutakuwa na vazi maalum labda kwa
Bro, sikia, naomba tupate kwanza hiyo.
si ndio tunaendelea kurudisha.
Hapana. Hapana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.